Wanadhani usalama uko huku, hali itakuwa sio ya kawaida, sio vile waja watakavyokuwa wamezoea. Ardhi itakuwa hivi nyingine, na Mwenyezi Mungu atajalia iwe hivyo. Baada ya waja kuhangaika kiwango hicho, ikawa hakuna amani, hakuna utulivu, Mwenyezi Mungu kwa huruma yake atamwelekea tena huyu malaika mpulizaji wa parapanda Israfil alayhi salatu wassalam, na kumpatia idhini apulize baragumu la pili, ili viumbe sasa waage wote. Mwenyezi Mungu anaturudisha ndani ya Qur'an, anasema wanufikha fi sur fasaika man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Litakapopulizwa baragumu la pili, sasa tahamaki kitakufa kila kilichoko mbinguni na ardhini, illa man sha Allah, ila wale aliowataka Mwenyezi Mungu wasife kwa kipindi hicho. Kuna viumbe ambao Allah amewapanga hawatokufa na baragumu hili. Atatoa roho ya Jibril, Mikail na malaika wengine wote, atazikabidhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, halafu atabaki Mwenyezi Mungu na huyu malaika mtoaji roho. Wao wawili tu ndio watakaobakia. Baada ya hali hii kujiri, Mwenyezi Mungu ataitizama hii ardhi na mbingu kwa cheo chake na ufalme wake subhanahu wa ta'ala, na atamwelekea huyu malaika mtoaji roho na kumuuliza swali la kwanza na kumwambia, ya abdi, ewe mja wangu, nani katika viumbe wangu mbinguni na ardhini ambaye wewe hujamtoa roho yake kwa idhini yangu? Nani? Malakal mauti anaulizwa swali hili na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya kutoa jawabu, malaika huyu atateremka katika ardhi sekunde 5 tu, akimbie mashariki na magharibi, kusini na kaskazini, atakuta hakuna kiumbe aliyekuwa hai, hata mdudu chungu. Atarudi kwa Mwenyezi Mungu na atapiga magoti na kumwambia, ya Rabbi, ewe Mola wangu, hakuna aliyebakia, atabaki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Baada ya hali hii kujiri, Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataitizama hii ardhi namna ilivyokuwa imevurugika, namna kulivyokuwa na milima, miti imesimama. Allah aliahidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ataleta mvua itakayonyesha kwa muda wa siku 40 mfululizo, na hichi ndio kipindi ambacho mvua hiyo Allah atakuwa ameshaitayarisha kuimwaga katika ardhi yake ili ardhi iwe tambarare. Mwenyezi Mungu ataleta mvua itakaonyesha kwa muda wa siku 40 mfululizo. Tayari saa hii mvua ikinyesha siku mbili tu, tayari majumba yanakwenda, barabara watu wanakufa siku mbili tu. Je, siku 40 tena mchana na usiku, unadhani kuna kitu kitabaki huko? Wote vitasomba siku 40, itabomoa majumba yote hiyo mvua, miti, kila kitu, michanga ile iliyosimama yote, ni adhabu ya Mwenyezi Mungu itakavyokuwa mbaya. Hizo ni rambirambi tu, ni uoma kuoma kwamba kiama kipo njiani, na wakati huo ukafika, hata mja akapewa fedha wingi wake hauelezeki, hatazikubali fedha hizo, akisubiria nini kitakachodhihiri kwa ajili ya nafsi yake. Waislamu watukufu, baada ya hali hii kujiri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ashawaandaa wale malaika wakubwa watano: Jibril, Mikail, Israfil, Hamalatul Arshi na Israilu alayhi salatu wasalam. Allah atakuwa amewaandaa tayari kwa kazi maalum, kwa sababu siku hiyo maparapanda yatakuwa ni makubwa matatu. Parapanda la kwanza ni la viumbe kuhangaika, ndio Mwenyezi Mungu anaturudisha ndani ya Qur'an, anasema fa idha jaati swakha yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, litakapokuja sauti kali ya baragumu, alafu tahamaki, baba akamkimbia mwanaye, mwana akamkimbia mjomba, mrundo wa watu Mtwapa hii wanakimbia, wanavuka briji, wanaenda tao, wanadhani ujanja wangu mimi. Kwa hivyo hapa imamu haniambii chochote, hata akanisomea aya zaka sitoi mimi. Mali hii bwana, mimi nimeipata kwa sababu najulikana na gavana. Gavana hapa nani anayemjua? Si mimi bwana. Kwa hivyo hii mali ya kwangu hii, maseneta wote wote mpaka waje kwangu. Kwa hivyo mimi hii mali nimeipata kwa ujanja wangu. Imamu utaniambia nini? Allati tattaliu ala al-afida, moto ambao unapanda kwenye moyo unauteketeza. Tena Allah anasema watafungiwa katika moto huo, fi amadin mumad, katika vigogo virefu virefu vilivyopangwa. Uko hapo hufurukuti, unateketea kwa sababu ya kusengenya na ubakhili. Na mbona hizo ni sifa zetu tu sana, na uhasidi. Waislamu tumekuwa mahasidi wabaya sana.
Hupendi mazuri ya mwenzio. Utaona haswa Coast General, pressure iko juu, hata kuhema anahema juu juu, kama ambaye ni nyati ameshikwa koo na simba, anahemea juu juu. Ukimuuliza tatizo ni nini? Ah, ni yule jirani bwana, nyumba yake amepiga rangi jana asubuhi. Sababu ile nyumba ya jirani aliyotia mabati, basi hicho tu pressure inakwenda juu 200 fili 200 juu kwa juu. Uhasidi ni ugonjwa mbaya na sisi tuko nao. Waislamu watukufu, sitaki niongee mambo mengi zaidi kwa sababu hata niko safarini, tunaelekea sasa hivi. Jibril, Mikail, Israfil, hamalatul arshi, hawa malaika watano ndio Allah atawachelewesha kufa. Ndio katika aya hii akasema illa man sha Allah, ila wale aliyotaka Mwenyezi Mungu wasife kwa kipindi hiki. Baada ya hali hii kujiri, wamekufa binadamu, wamekufa majini, samaki, viumbe, wadudu chungu, wote wameaga. Amebaki Mwenyezi Mungu na hao malaika wakubwa watano peke yao ndio watakaobakia. Baada ya hali hii kujiri, Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu chake ni sawa na miaka 50,000 kama alivyoeleza Subhana mwenyewe, lakini sio miaka 50,000 hii unayoijua wewe. Aya nyingine Allah anasema siku moja ya kwake yeye ni sawa na miaka 1000 ya ulimwenguni. Siku moja ya Allah ni sawa na miaka 1000 ya ulimwenguni. Allah anasema siku ya Kiyama kisimamo chake ni sawa na miaka 50,000 ya kwake. Piga hesabu ulimwenguni itakuwa mingapi? Si siku moja ni miaka 1000 hapa. Je, miaka 50,000 ya Allah ndio mingapi hapa? Zaidi ya miaka milioni 500 tutasimama katika kisimamo cha Allah, kila mtu alipwe na jeuri alizozifanya hapo. Allah anasema ya ayuha nasu taqu rabbakum, enyi watu mwogopeni Mola wenu. Basi hakusema ya ayuha alladhina amanu katika aya hii, kasema ya ayuha nas, enyi watu. Wanaingia Waislamu, sauti inatoka pale, mtu anaongea. Hebu vunja hiyo redio uone kama kuna mtu amekaa na meza na karatasi anakusomea yale unaosikiliza hapa nje. Vunja tu uone, wewe utakuta ni waya zimepita huku zimekwenda, vyote ni vyuma vitupu. Ni alama ya kiyama kwamba kinatukaribia, wala msikifanyie shaka kwa jambo lolote. Lakini hebu tutizame kwanza kidogo, hata kabla ya kupulizwa baragumu la kufa, nini ambacho kitamkumba huyu binadamu na jeuri zake? Ni mfadhaiko ambao utawakuta binadamu, mfadhaiko utakawakuta majini na mfadhaiko utakawakuta malaika, mfadhaiko ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameueleza ndani ya Qur'an katika Suratul Hajj aliposema, ya ayuha nnasu taqu rabbakum inna zalzalata saa shay'un adhim yawma